Dakika 3 za Kwaresma, siku ya 8. Tumaini haliaibishi. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 3 mpaka ya 5 hivi: tena si hivyo tu, ila twajisifu katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki huleta saburi, na saburi huleta uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo huleta tumaini, wala tumaini haliaibishi. Wapendwa katika Kristo, dhiki au changamoto mbalimbali tunazozipitia haziji bure. Katika mpango wa Mungu zinakuwa darasa la saburi, yaani kujifunza uvumilivu, utulivu na kustahimili bila kukata tamaa, lakini tukimtegemea Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Agustino wa Hippo aliwahi kusema hivi na nukuu, tumaini lina macho yanayoona yale yasiyoonekana bado. Mtakatifu Agustino anatukumbusha kuwa tumaini la Kikristo linaangalia mbele zaidi ya macho ya mwili, linaona Pasaka hata kabla ya Ijumaa Kuu, na linaamini kwamba Mungu tayari anatengeneza ushindi pale tunapoona kushindwa. Kumbe tunapopatwa na shida tusikate tamaa, Mungu yuko nasi. Hebu nikupe kazi ya kufanya leo. Andika jambo moja au litafakari, ukiweza liandike chini itakuwa vizuri zaidi, linalokupa maumivu kwa sasa. Inaweza ikawa ndoa yako inayokukosesha usingizi, watoto wako wanaokukosesha amani kwa sababu labda pengine ya tabia zao, afya inayokusumbua inayoyumba, umezunguka mahospitali mengi, tiba inakuwa changamoto, hauponi, au na ugonjwa ambao hautibiki mpaka sasa hivi, biashara yako imeyumba, umechukua mikopo, wanataka kufunga, unashindwa kulipa, na hilo jambo na mengine mengi, na hilo jambo liweke mikononi mwa Mungu kwa sala ya imani badala ya kulalamika, na umwombe Mungu akusaidie. Tumalize kwa sala. Bwana, nijalie tumaini katika maisha yangu, katika dhiki yangu, katika shida zangu zote, na hasa hii niliyoitaja na kuiweka chini nayo itafakari sasa. Unipe moyo wa matumaini, na wewe wajua nipite njia gani, na unisaidie kumalizana na shida hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Je, unahitaji kupendeza na kuvaa nguo kali za kijanja? Basi usiumize kichwa, kwani Happy Fashion ndiyo suluhisho. Hawa ni wauzaji wa nguo za aina zote kwa akina baba, akina mama, vijana na watoto pia. Wanauza suti za kiume za Uturuki, makoti ya Uturuki, kadeti original, jeans, masweta mazuri ya kiume, mashati na t-shirt. Kwa wanawake wanauza magauni ya kwenye sherehe, suti za kike, magauni ya kawaida marefu na mafupi, abaya, magauni ya lace grade 1, madera, jeans za kike, mashati ya kike, vitopu, tracksuit za kike, perfume za kike na za kiume na mawiving ya kushonea. Pia Happy Fashion wanayo masweta na magauni mazuri kwa ajili ya watoto. Pia wanauza mataulo, mashuka na kadhalika. Happy Fashion wanapatikana Tabora mjini, barabara ya shule, karibu na roundabout ya kuelekea Grand Penta Hotel. Pia Happy Fashion wanalo tawi liitwalo JR Fashion. Hili linapatikana maeneo ya Shimoni, jirani na Oxygen. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0764167161. Karibu upendeze Happy Fashion na JR Fashion.